This is a wake up call kwa Afrika nzima. Ni wakati wa Afrika waamke. Mahali tulikuwa, mahali tuko na mahali tunaelekea, ni wasahihi tujue kinachotuumiza ni kitu gani. Kwa majina mimi naitwa Matano, ninachangia mada ile inayoendelea ya Ibrahim Traore. Sawa sawa. Mr. Speaker, this is a wake up call kwa Afrika nzima. Ni wakati wa Afrika waamke. Mahali tulikuwa, mahali tuko na mahali tunaelekea, ni wasahihi tujue kinachotuumiza ni kitu gani. Mr. Speaker, Rais wa Burkina Faso kijana mwepesi wa miaka 37 alichukua uongozi juzi 2022 kupitia mapinduzi. Na hiyo nchi, Mr. Speaker, ilikuwa imekaliwa na Ufaransa. Wamecolonize ile nchi, wanatumia watu vibaya kama vile Kenya sasa tumekaliwa na Wachina na Amerika. Mr. Speaker, yule kijana aliamua kurekebisha ile nchi kwa sababu watu wao ni maskini na nchi ni tajiri, kama venye Kenya tunakuwa sasa hii. Iko na madini mengi, lakini madini yote yanafaidisha Ufaransa. Ile utajiri unaona Ufaransa wameendelea, kila kitu kiko hali ya juu, wanaishi maisha mazuri, yote ni madini kutoka Burkina Faso. Lakini nchi yenyewe Burkina Faso, wananchi wanakufa njaa, wananchi wanalala njaa, wananchi hawana madawa hospitali kama vile Kenya tunakaa hapa. Mr. Speaker, rais aliyekuweko alipinduliwa kwa sababu ya kupea nafasi nchi ya Burkina Faso kutawaliwa na Mfaransa vibaya, na ndio akapindua ile nchi ili kuokoa raia wa Ufaransa. Sasa tukoongea, Mr. Speaker, baada ya mwaka mmoja na nusu alikuwa amelipa madeni yote ya Ufaransa. Yale ambayo Ufaransa imeweka kama madeni amealipa yote. Sasa tukiongea, Mr. Speaker, ni nchi ambayo inajitegemea, hahitaji deni kutoka kwa mtu, haikopi mtu, na ndio nchi ya kwanza Afrika sasa iko na gari ya stima. Tukiongea sasa hii imejitengenezea kampuni yake yenyewe, magari wanawako na magari yao. Sasa tukiongea ndio nchi ya kwanza Afrika ambayo inalipa wanafunzi wa university 100,000 kila mwezi. Kama uko university unalipwa mshahara 100,000 per month. Huyo kijana ndio nchi ya kwanza Afrika inajenga nyumba na inapea watu bure. Wacha hii ya William hii anazunguka zunguka na kuongea. Unapeana kiwanja bure hii hapa Kenya, alafu unauziwa baadaye na umekatwa pesa na hujui title deed iko wapi. Kule jamaa anajenga nyumba ghorofa kama hii, alafu anaenda huko Dunga unusu anaambia pandeni ile nyumba, kila mtu achukue nafasi yake. Huyo jamaa ndio nchi ya kwanza Afrika imetengeneza kampuni yake ya Coca-Cola. Sasa tukiongea, huyo jamaa amelima chakula nyingi. Sasa juzi wamejaribu kumuua rais wa Burkina Faso. Hii ya juzi kwa hii ya last week ilikuwa ni mara ya 32. 32 assassination attempts na imefail. Mr. Speaker, mimi kama kijana na ninataka watuambie hao wanaongoza hiyo maandamano ni siku gani, watuambie mapema, kwa sababu hata mimi ya Gen Z sikuenda, lakini lazima niende hii, kwa sababu inaonyesha ya kwamba tukipata marais kama 10 kama yule Afrika, itabidi tuunde kitu kingine tofauti. Hatutaenda tunaenda sahihi. Tupate wa rais 10. Na nimeona rais wa Ivory Coast ni rais wa Ghana na vijana kutoka Ghana na nini Nigeria, Niger, wamemwambia atangaze recruitment ya wanajeshi, wako tayari kwenda huko, raia watoke hapa waende Burkina Faso kuretrainiwa wanajeshi kila nchi ili wamlinde. Kwa sababu Mr. Speaker, hatuwezi kaa hapa kama venye Kenya sasa hii ati kama juzi jamaa amekufa popo, basi ati imebidi Ruto akimbie na huko aende na huko tu, ati kuangalia mtu amekufa, na hapa watu wanakufa ni wengi, tunakufa kila siku hapa, hata wengine wameuliwa na wapigwa marisasi leo watano. Amekopa deni juzi yu jamaa wetu. Haya, mara nyingine mimi niko kwa serikali, lakini mara nyingine inabidi niangalie maneno mzuri.
Amekopa deni 102 billion, hata haijafika Afrika, hajaregesha hapa, ameshaanza kuitumia kwenda Ufaransa. Hata ameenda Ufaransa na pesa ya mkopo. Hata hiyo deni haijafika hapa, amepanda juu kwa juu, ameanza kutumia tayari, hata haijafika hapa. Mr. Speaker, Wetangula ameenda, huyu sijui nani anaenda. Mr. Speaker, mimi nataka niwaambie Wakenya ama Africa at large, ni lazima tujipange. Na hii Kenya sio lazima tuongozwe na civilian. Tunaweza tafuta mwanajeshi tuweke, kama wanaweza tengeneza Burkina Faso vizuri, kwa nini hapa tusiweke hapa mwanajeshi hapa? Na sisi tunawapenda wanajeshi kuliko watu wengine hawa kutusumbua. Mwanajeshi, Mr. Speaker, mimi nikikosa ambacho mimi upande wangu huwaga na heshimu. Kwa sababu kama yeye yule rais wa Burkina Faso analipa 30,000 ya Kenya money, 30,000 imagine. Alisema mimi kama nilipe pesa yangu ile ambayo nalipa nikiwa kwa kambi, na amekataa kulala State House ya huko, analala kwa kambi ya jeshi. Hapa Kenya kama ni huyo, wewe unaona mtu hata bado hajajua kukagua gwaride tayari kwa State House. Hata bado kukagua gwaride hajajua. Yeye amekimbia State House hata hajui. Mr. Speaker, mimi nataka niambie vijana tuamke. Na yule ambaye anaongoza hiyo maandamano ya Afrika ili kulinda Rais wa Ibrahim Traore atuambie ni siku gani. Sisi si fujo, sisi ni kubeba mabango tu. Kwa sababu unajua hapo ukijaribu sahihi kumkubaya, unabeba mabango polepole mpaka mapembe ya ndovu na unarudi nyumbani mapema kabla ya masaa haijaisha. Asanteni sana.
Asante sana Mr. Speaker. Nikiongea kuhusu hiyo mada, mwanzo nitaongea kuhusu rais wa Burkina Faso Traore. Nafikiri kusema ukweli, yule kijana amesaidia ile nchi, na mimi kivyovyote namuunga yule kijana mkono. Ameokoa ile nchi, na kusema ukweli, nchi za nje, nchi za magharibi wametunyanyasa sana. Wanatumia zile resources zenye tuko nazo katika nchi zetu zinawa benefit wenyewe. Na Traore, nafikiri hao wazungu, wacha niseme hao wazungu wameona ile ni nchi ambayo iko na gold. Na yule jamaa imefika mahali ni kama amezuia ile biashara chafu walikuwa wanafanya pale na wale marais ambao walikuwa wanaelewana na wao. Ameblock hizo. Na ndiposa kusema kweli, ukisikia mahali kuna moshi kuna moto. Huenda labda watamua huyo rais. Na wakimua yule kijana, sisi kama Waafrika we have to stand with that guy, kwa sababu huyo jamaa ameleta mabadiliko katika nchi yao na lazima tusimame nao, kwa sababu nakumbuka hata hii affordable housing ambayo kina John walituletea hapa, ye kule anajengea wananchi wake bure. Na hakuna kitu wananchi ati wanakuwa tax kujenga hiyo nyumba, yeye anawajengea bure na wananchi watakuwa wanaishi katika hizo nyumba. Kwa hivyo tukipata viongozi kama hao katika Afrika nzima, nchi ya Afrika, wale wazungu wanaweza kuwa wanakuja hapa kwetu Afrika kuwatupigia magoti. Kwa hivyo mimi nasimama na Rais Traore, na sisi kama Waafrika kwa jumla tusimameni na huyo rais. Ya pili,